Tuko live ndugu yangu.
Sawa, hakuna shida.
Karibu kwenye podcast ya Kamuhangire. Kwenye hii episode nipo na Barnabas Nkinga ambaye luckily nina bahati sana ni rafiki yangu. Lakini hiyo sio sifa yake kubwa. Uzuri ni kwamba yeye ni mwanasaikolojia, ni mtaalamu wa afya ya akili na utajifunza mengi throughout this podcast. Barnabas, za siku nyingi ndugu yangu.
Salama ise.
Kwa nini?
It's good to see you.
It's good to see you.
Nimefurahi kukuona.
It's good to see you too, brother. Yani, hey.
Yeah, kitambo it has been.
Umejificha japo mimi nilikuwa nimejificha, ila wewe ulikuwa umejificha wapi? Wewe ulikuwa umejificha wapi?
Mimi nimejichimbia, ni si kwamba sio kwamba nimejificha, lakini mimi naweza nikasema niko ninafanya kazi.
Eh. Ehe.
Yeah, ukinitafuta ninapatikana. As simple as that.
Okay.
Yeah, yani usiseme nimejificha.
Tafuta unapatikana.
Mtu yote aseme nimejificha, ila akinitafuta atanipata. Yeah.
Kitu gani kilikuwa kina keep busy?
Binafsi kwa sasa hivi nasema zaidi ni kazi. Yaani muda wangu ni kama uwekezaji.
Muda wako ni kama uwezi kuwekeza.
Yeah, yani lazima niwekeze katika ule muda ambao niko nao. Sio kama zamani unajua hauna kazi nyingi za kufanya, maybe unajua unaona kama umri bado, lakini sasa hivi ni lazima you have to chase goals, lazima uende hapa na pale. So kwa kiwango kikubwa sana unakuta ni either unafanya kazi au unapumzika. Kwa kama nitakuwa labda niende kutembelea marafiki, niende sehemu fulani labda to have fun, all those activities I must do them intentionally. Yani nipange kwamba leo it's a Saturday, ninataka niende nikamtembelee fulani, au this week I will have to do this. So it is more of intentional the way I want to spend my time. Otherwise I should be working. If I'm not working, I should be preparing something. Sasa hivi mara utataka mtu labda maybe I should try a certain project, maybe I should learn a certain skill. Ukitoka hapo umechoka, muda ulionao kidogo, bora upumzike, urecharge, uanze tena. You see? So like mimi siamini sana mtu akiniambia kwamba sikuoni siku hizi au umejificha. No, for me it's not like that. Lakini kwamba ulinitafuta ukanikosa. Maana kama ulinitafuta, maana yake you had something ambacho ulitaka mimi na wewe tufanye nini? Tushirikiane. Yeah, maybe there is something you want us to discuss, there is something you want us to do together, utanipata. Or if you even hata kama hatujaonana muda mrefu, yeah, you can just call up for a date. Kama bwana tukutane muda fulani, siku fulani, then tunaangalia convenience, ratiba ya kila mmoja, we catch up, as simple as that. Yeah. So kidogo nadhani growing up ninaanza kuwa mbinafsi kidogo na muda wangu.
Sasa wewe ni mwanasaikolojia. Kwa hiyo tuongee in terms of psychology.
Yeah.
Unajua hiyo ni sifa ambayo mimi ni mpenzi sana wa kusoma vitabu. Najaribu actually. Kati ya vitu ambavyo nimejifunza ni kwamba kuwa na conscientiousness kubwa au kuwa na mpangilio wa mambo yako kama ulivyosema kwamba unapangilia mambo, unakuwa na ratiba, unakuwa unajua unafanya nini kwa nini, unakuwa na purpose ya kila kitu unachokifanya. Ni kama ni trait ambayo kila mtu ambaye amefanikiwa anaiprescribe. Sasa let's talk about that. Wewe hii hapa umeidevelop lini? Au ni kwamba kwa sababu unajua sisi we are always a work in progress. Ni kwamba you are a work in progress au you are naturally like that?
So talking of personality hiyo, labda conscientiousness, kwamba lazima tujue kwanza personality it has two roots. Kuna traits ambazo mara nyingi unaweza kukuta ziko katika vile ulivyozaliwa, jinsi ambavyo uko wewe. Yani wewe ulivyo kama Mark, mimi kama Barnabas. Kwa hiyo unakuta iko hiyo kwenye hizo traits. Lakini the environment, the nature, it is always nature and nurture. The nature plays a very big, very big role katika kuhakikisha kwamba basi mtu unakuwa na personality aina fulani. So talking of myself, for example, yes, I can say pengine nimezaliwa na certain traits za kuwa conscientiousness, kutaka vitu vile vimepangiliwa, kuwa hardworking and so. Yes, but again nature ilifanya kazi kubwa sana kwangu, which there's a point nilianza kuona like this is now going to be an extreme, this is not going to be healthy, kwa maana ya vile ambavyo nimelelewa. Wale walezi, especially my dads, baba zangu, the two of them, my biological dad and my spiritual dad, all of them, they are highly conscientious. Yeah, they are highly conscientious, and to sometimes like my spiritual dad is even a perfectionist, very serious one. Mpaka sometimes inamletea unhealthy issues like unhealthy relationships na watu wanashindwa kurelate vizuri. So I also grew up like that. Kwa hiyo unakuta kila ambacho niko nacho as a nature Again, the nurture added into it. So growing up sasa hivi nadhani baada ya kuanza kupata awareness of my own personality style, mahusiano ninayotaka nijenge na watu hasa katika kazi, ndio na sasa nadhani nimeanza kujifunza tabia mpya. Yeah, kwa sababu theory ya mwisho kabisa personality tunasema kwamba kwanza you have to identify your personality. You should be aware kwamba this is how I behave in certain circumstances or in different circumstances. This is like, yeah, mimi ni mtu aina gani.
Mimi ni mtu wa aina gani?
Ukishajua ile, sasa angalia ile inakuathiri vipi katika maisha yako ya kila siku. Yeah, you have to look at that kwamba sasa hii inaniathiri vipi mimi.
Okay.
Kwamba labda inaathiri mahusiano yangu, labda namna ninavyofanya kazi, labda namna ambavyo nina chase my goals na kuzifikia. Kwa hiyo lazima uangalie sasa ni vipengele gani, what dimensions of your life are being affected by that personality that you have. Then we don't change personality, but we learn new behavior.
Okay.
Kwa sababu personality ni tunasema they are like stable behaviors ambayo mtu anazionyesha consistently. Ziko hapo mtu jinsi alivyo. Sasa tunachotakiwa kufanya ni kujifunza tabia mpya. For example, even not conscientiousness, the introversion style.
Introvert.
Watu wakiniangalia, watu wengi sana, they know I'm extroverted, but I'm not.
Mimi najua wewe ni introvert.
Yeah. But many people think I am extroverted. Kwa sababu like maybe the way mimi I love teaching. So I teach and also I can be a leader. So vile ninavyofanya kazi na watu, labda kuwa influence, because I love influencing ideas, influencing decisions. I love that. So watu wengi wanadhani sana au mimi ni mwalimu ninachangamsha, I'm very active, I'm so energetic. Watu wanadhani this guy is extroverted, but not. Because being introverted or extroverted, it is kwamba wewe labda style yako ya kufanya kazi unataka watu wengine wanakupa nguvu au ukiwa mwenyewe ndo unakuwa na nguvu. Kwamba how do you feel ukiwa na watu? Do you get energy ama au wanakudrain?
Au wanakudrain.
So for me, like my working habit, mi napenda kufanya kazi peke yangu. Yani like seriously, napenda kufanya kazi nyumbani. Even how I've been schooling all these years, hata chuo kikuu, me I had my, nilikuwa nimepanga sehemu and I was like, I have a very good working space kwangu, which is very, hata sasa hivi, when I tell someone I'm working from home, people might not understand. Nyumbani unawezaje? But for me it's like because napenda kufanya kazi mwenyewe, yani sitegemei nguvu ya watu ili niweze kufanya kazi. So hiyo ni trait. Sasa as a teacher, as a leader, if you have that tendency, utaweza kuwa influence watu. So I learned some new behaviors. So I learned to do intentional napokuwa na watu, what are the intentional things I have to do. Lakini kweli kabisa nikifika labda it's a new group, nita enjoy the introverted style. Nitakaa mwenyewe, nitafanya mambo yangu. Me, I can go to a conference for 4 days before. Yani siku 4 niko hapo kwenye kikao au kwenye kongamano la vijana and I don't make a friend. Kabisa, and I don't ask a number and still I'm very comfortable. Yani usilingi sinini, like I'm very comfortable myself. Then slowly nikaja kujifunza kwamba okay, I need to network.
Introvert kuna shida gani? You have to, yeah, you have to network.
Umeona? I need to have people. So nilivyoanza kujifunza kwamba kumbe I need people. Sasa nikaanza siku hizi I make a conscious decision. Ninavyokutana na watu, labda nimeenda kwenye conference. Kwa sababu I know nisipomsalimia kwanza mtu labda nimekaa naye pembeni, sitamsalimia. I know that. Kwa nitakachokifanya cha kwanza, nitamsalimia, nitajitambulisha kwa maybe I'm Barnabas, natoka sehemu fulani, kitu kinachotuunganisha, that common ground. Hivi na hivi. Then from there we can kick on. So hiyo nilijifunza, and not always nafanikiwa. Muda mwingine kweli ninaweza nikaenda, na life goes on. Tena especially kama nikikutana na mtu ninayemfahamu, nitaambatana tu na yule mtu and it's done.
Mpaka inaisha.
Yeah, lakini nikajifunza kumbe it's important to network, to jenga mahusiano.
Yeah.
Sababu kuna moments unakuta ninafanya mambo yangu, nagundua hapa ninamhitaji fulani. I know about them and I know their potential, hapa wanaweza wakanisaidia. Lakini sijawahi, nilikutana nao sikuwaomba, hata sikujitambulisha. Sikuwaomba hata mawasiliano. So that one becomes so tricky. So it's now ukija labda kwenye conscientiousness. Sasa mimi nilikuwa especially my dad. My dad is very hardworking, my biological dad.
Baba yangu ni introverted na anafanya kazi kweli. Yani wale watu ambao yani mimi wanasema ningekuwa na bidii nusu yake ningefika mbali. So it is him. Highly organized, anafanya mambo yake kwa utaratibu. Then again I came and meet my spiritual dad. Baba yangu anapenda kumuita Mr. Michael. So ukisikia mtaji Mr. Michael, I'm talking of baba yangu mzazi.
Okay.
Then my spiritual dad ndio nimezoea kumuita dad. So I met my spiritual dad. Yeye sasa ni highly organized, highly disciplined. Yani ni mtu yule mwenye discipline kwamba he can be the busiest person, the last to sleep, the first to wake up. Yuko ofisini, mambo yake yote yako organized, lakini bado alishachagua kitu kimoja kujifanyia. Anajifulia nguo. My dad. Yeah, unaweza ukamsaidia kunyoosha, but he washes his clothes siku zote, with something that I cannot even do.
Kwa mikono au mashine?
Eh? Kwa mikono.
Kwa mikono. Okay.
Kwa mikono. And like ananiambia kwenye maisha you have to choose one thing to do for yourself. So you can imagine that discipline.
One thing to do for yourself.
Yani kwamba uwe na kitu kwenye maisha yako ambacho unajua hichi nitajifanyia.
Alisema.
Ananiambia even if it's just maybe you say kwamba plate yangu ya chakula nitahakikisha naiosha mwenyewe.
Naiosha mwenyewe.
It can be even that. So like
Sasa ukienda kwenye harusi, akienda kwenye harusi.
Sasa si sehemu kama hizo za sherehe.
Si harusi.
Sasa yeye ndo, yani nasema yeye alishachagua kufua.
Ah, hiyo ni exceptional. Naongelea kwa mfano ile, yani kwamba unafanya no matter what au Okay.
Nikichagua harusi. Sasa hiyo ni exceptional. Unaona? Kwa hiyo sasa nikajifunza.
Una compromise.
Lakini still mimi ni yule mtu ambaye kidogo muda mwingine ninapenda flexibility. Nina kauvivu fulani yani at times. Kwa hiyo mimi hiyo consistency yake au discipline yake kusema lazima nijifanyie kitu, hapana. Ni kwamba ninaweza kufanya kwa ajili yangu and I'm highly autonomous, lakini I'm not so rigid. Yeah. So again the conscientious style ilichoniletea madhara mengine niliyojifunza ni kwamba it was hard to relate with people. Kwa sababu for him is highly disciplined. Kwa hiyo like usually ukitaka kufanya naye kazi, they will also pamoja na the introversion style. Kwa hiyo ukienda kwa watu wengine, kwa sababu wewe hauna style ya kufanya kazi na watu wengine, halafu pia uko highly disciplined. Kwa hiyo kwanza utaanza kuwa drained pale ambapo labda kuna kitu unaelekeza au mfanye, of the team players fanye. Inamaanisha tayari that is a problem kwako.
That's a problem.
Unaona kwamba I'm trying to work with people, they are bringing a challenge. Lakini they are not organizing it as the way I could do. It comes again with a certain tendency of perfectionism. So when it comes like that, then nikaanza kugundua, okay, then this inaanza kuleta changamoto katika mahusiano. Kwamba yes, I can be so successful, lakini how am I going to relate with people at work?
Okay.
Kwa sababu I read one book that of course ilichangia pia kunibadilisha completely. It is this writer called Dan Montgomery.
Dan Montgomery.
Dan Montgomery has his very good book he wrote, anasema God and Your Personality. So anajaribu kuweka dimensions, and one dimensions of him it was being a perfectionist. So anasema he earned his PhD at 27 years. Highly successful American. You know, in America it's about work. Highly successful. Sasa unapelekwa kwenda kulead watu. You want everyone, kwa sababu you know yeye alikuwa na discipline, hardworking. He wants now people to be like him. So at a young age, so proud of himself, and that is so good. Lakini he couldn't relate well with people. Ni he will chase them, yani atafokezana nao, ataona wafanye kazi. So later I came to realize, okay, now what am I achieving in my life if not the relationships that I'm nurturing? So me also, ni at one point then nikagundua kwamba growing up because of that nurture, I'm also becoming like my hawa wazazi wangu wawili. For me naita wazazi wangu, yeah, my dads. Huyu my spiritual dad ni mkali, ni highly conscientious and perfectionist somehow. So nikaanza kuichallenge hiyo within me because nilijikuta naanza kwa copy yake. You become a copy of somebody, kwamba mtu akifanya kitu labda na wewe utafoka, utang'aka.
Una react the same.
So nikagundua, then nikaanza kujiregulate.
Yeah.
So I'm working myself in that end. Then nikaja kwa my dad with a very serious introverted style. My dad is highly autonomous.
Okay.
He's autonomous to To a level kwamba Mr. Michael sometimes huwa anacheka, huwa nataniana naye. We joke many times. So huwa namwambia, you know, My biological dad, Mr.
Your real father.
Michael. So Mr. Michael at one point aliugua, akaenda kulazwa hospitalini, akafanyiwa operation. Amemwacha mama kijijini. And naambia okay, so sisi wote tuko wakubwa, tuko mjini, mama yuko na watoto wadogo nyumbani. Nikasema okay, we have friends, we have many people you know hapo town, they can come see you. Ah, no problem, mimi najiweza. Kwa imagine mtu mwenye operation anatoka wodini, anaenda kantini, anakula kabisa kule kule, habebi chochote.
Anachukua chakula.
Anakula, anarudi kulala kupumzika. So he believes, like my dad believes in autonomy.
Kwamba you have to decide what you want.
Lazima ujitegemee. So human beings tulivyoumbwa, when you are, tumeumbwa that we have to connect with others. So me also nikaanza ile kwamba okay, I'm autonomous and me there's no problem. Yeah, I can do, kwa sababu naweza nikajifanyia. Kwa hiyo ndio maana nikajifunza pia kuwa na ile discipline. So na the introverted style. So lakini nikaanza kuichallenge hiyo tena within me. Kwamba we need to depend on each other. Lazima tutegemeane. Sasa kwa mfano, how will my family life be? Me with my girlfriend or with my wife? How is it going to be? Kama ninaweza kujitegemea na hakuna dimension hata moja nasema kwamba ninamtegemea huyu mtu. Unaona? So I started challenging that introversion from me, kuona kwamba no, I also need, it's okay to tunasema kuwa na ile codependence with others. It's okay. Yeah, we don't have to kuamini na kufanya kila kitu. Yes, ni nzuri, lakini so the point that I'm trying to bring across here, what I've learned from my parents and my personality, ni now I came to a conclusion from Aristotle. Aristotle talks of virtue being the middle path. Yeah. Any good tendency that we have, it should be a middle path. It shouldn't be extreme, and it shouldn't be like a laissez-faire. It shouldn't be at any extreme. Lazima iwe katikati. So if I am conscientious, I should be conscientious and understand that other people, not everybody is like me. It's good to be self-disciplined, but again, it's good to tolerate myself kama nisipokuwa perfect au nisipofanya vile inavyotakiwa. Yeah, I'm hardworking, lakini kuna zile siku labda nitachoka. It's okay to spend lazy days. Yeah, it's okay kwamba today I'm feeling like doing, I'm not feeling like doing anything. It's okay to have those days. So then hiyo inakuwa sasa ni healthy. With the introversion or extroversion, it isn't about you being in the extreme. Kwamba you have kwamba like tuseme kwamba being extroverted is the best way or being introverted is the best way. No, even autonomy itself. No, you know yourself, then know that personality you are. How does it affect your life? How does it affect different dimensions of your lives? Then challenge yourself to learn new behaviors and design the life that you want. Yeah.
Okay, na swali la kuuliza, lakini somebody was calling na hisi anaweza akawa amezima hii kamera.
Sawa, hakuna shida.
Okay, it's doing good.
Okay, that's good. Let me take a sip of water.
Okay, so you've shared so many deep things. You've shared so many deep things. Like, but one of the things ambazo I'm really, really interested in ni two spheres ambazo hii conscientiousness imekuaffect. That's one question. Two questions, not two questions. The first one, tuongelee how has this conscientiousness, kwa sababu you have hinted kwamba it kind of affects you in your relationships. How has it? Hiyo swali la kwanza. Na la pili, kabla sijalisahau. Sasa there are some people ambao wapo kwenye extreme ya personality ambayo they feel like it's not desirable. And I'm not saying kwamba it's not desirable, but it doesn't work for them. Kwa mfano, kuwa na 0% conscientiousness, niseme mfano. Hiyo ni kwamba wewe ni laissez-faire sana. Unapanga vitu, unafanya vitu vinapokuja, you just do things whenever they happen. You don't plan them, your days are not scheduled. Lakini you always need it, you always crave it. Sasa ni what can you do kujipa uwezo wa kufocus, uwezo wa kupanga mambo na kuyafuata kama innately you are not built for that? Yeah.
Those
Yeah. So I think I should start with the first one again. So umeuliza kwamba ilini affect vipi Being kwenye mahusiano specifically, okay, relating with people.
Kwenye mahusiano.
So conscientiousness comes with perfectionism. It comes perfectionism.
Yaani mpaka umeshusha sauti.
Yeah.
Mpaka umeshusha sauti.
Yeah, I want you to understand me. The problem thing is I am a teacher. The good thing is it's an accident I became a teacher and then I chose to be a psychologist.
No, actually, you are naturally that.
Yeah.
You are natural.
Yeah, I'm naturally a teacher.
It's a good thing.
I just chose to be a psychologist.
Yes. Yes.
So conscientiousness, it comes with a tendency of perfectionism.
Perfectionism.
It is a tendency of being obsessed.
Kuwa obsessed.
You become obsessed with what you're doing. Yeah. So the perfectionism part ndio ile inayoathiri mahusiano.
Ndio. Ndio inaathiri mahusiano.
Kwa sababu unakuta hauwezi kufanya kazi na watu wengine kwa sababu you always want it to be perfect. You always want it to be perfect. Na sasa nikajikuta at one point kwa sababu ya yale makuzi na nini, mimi bahati nzuri sijui mbaya, nimekuwa mapema. I love it. Sio kwamba ni bahati mbaya, I love it. Nilikuwa mapema, nimekuwa I didn't have maybe my childhood well, like nimekuwa mapema and it's okay for me. So unajikuta sasa you want it to be perfect. Hauwezi kumpa mtu because you're obsessed with it. Inakuwa ngumu hata kudelegate. Umeona?
Kwa sababu unahisi hatofanya the way unavyotaka.
Hatofanya vile unavyotaka. Kwa unajikuta una overwork. Unajikuta unapata burnout, which is not supposed to be that way. Kwa hata mahusiano, kwa hata mtu akija kufanya kazi na wewe anakuwa anaogopa kwamba, oh, this person will be so hard on my necks. This person will be like micromanaging me. Kwa kumbe people micromanage not because wao wanataka ku micromanage.
Wana micromanage.
No, it's because they want their thing to be perfect. Yeah, it is the reflection of the inside of them. It's not, mtu anapo micromanage, it's not about you, it's about them. So nilivyoanza kuona those traits inside me, zikawa zinaniharibia mahusiano na watu wengine, hasa ninapotaka kufanya kazi. But again, I want to be a leader. I've been a leader and yeah, I can say yes, I've always been a leader.
You have always been a leader. Yeah.
So how do I work again? Because for me, I really believe in winning teams.
Winning team.
Winning, yeah.
Winning teams, yes.
Team ya ushindi. So I've been working with the winning team. So mara nyingi, so my winning teams, wapo ambao hasa wale wazembe. Wale wengine wa shida, hasa wale ambao maybe wanakuwa kwenye conscientiousness wana score so low, huwa wanapata wakati mgumu na mimi.
Wako.
So like nikasema, okay, so this is the way to teach them direct.
Okay.
So then I had to challenge that. Kwamba yes, I love like to teach. I have lazima ni tuelekezane at the team to make everyone informed, to keep KPIs and expectations well, ili yeye mtu mwenyewe I take that personal responsibility kwamba here we are relating, this relationship is not about the work and it has nothing to do with you. Unaona? So I started learning that. So slowly baadaye nikajikuta naanza kutransform kutoka kwenye timu ambazo watu walikuwa wanapata wakati mgumu kuishi na mimi, lakini nikaanza kupata teams ambazo work with them, it's hard and they enjoy it. Kwamba we have to work hard, we want to make it perfect or nearly, but they do enjoy it. They say yes, this is the thing.
Okay.
Ya kwa kupunguza labda kutaka kuwabadilisha. So nikajua you don't have to change people.
You don't have to change people, yes.
You don't have to. You just have to lead the way. Kwa that way ikawa inaathiri. Lakini pia having that conscientiousness, ule ukali. So watu muda mwingine it's not even about kwamba wewe unarelate vibaya na watu. Lakini there's that tendency ya watu kuogopa kukusogelea. So hii sio kwamba vyote vya kwenye mahusiano kama vilinitokea mimi, lakini I would see my dads. Yeah. Nakumbuka sisi mzee, growing up at home tukiwa wadogo, our friends walikuwa wanamuogopa baba. Kwa hiyo tukifika nyumbani wanachoropoka. So then do I want to be a dad like this when I grow up? I said hell no. I want to enjoy with my kids. Then again my spiritual dad is like, watu wengi hawamuelewi, wanamuogopa. Mimi na yeye we are so free and we are so close mpaka watu many people wanashangaa. Lakini mimi nilimuelewa. So nikasema okay, he is doing everything so perfectly, a lot of accomplishments, but It's like he's not getting that appreciation for what he does.
Ni kwamba mtu anakuwa anakosa emotional connection na watu au?
Yeah.
Yes.
Yeah, there is no that emotional connection. Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni kama maisha unakuwa you become like more of a machine. Yeah, you know when you are highly conscientiousness, you become a robot for sure.
Kama robot. Yes, you are programmed to do something and it has to be done.
And like when you're disciplined, like for example, I would say kwamba okay, you have your schedules, si ndio? You have your schedules, like so unakuta mtu akiwa highly conscientiousness anaweza akafika akakutana labda na mgeni nyumbani. Umeona? Akakutana labda na mgeni. Kwa sababu ya kuna schedule amepanga kama nikifika nyumbani nitaenda my working place nitafanya hivi, hawezi kuinteract na yule mgeni. So what is that?
Yeah, that's crazy.
That's crazy. That's crazy kwamba hauna muda na mtu sijui kwa sababu I have to do this. Because sometimes you have to be flexible and generous.
Huwezi compromise, huwezi kufanya nini.
You have to compromise. So then nikajifunza, okay, kumbe it is important to do what? To compromise and enjoy life. Yeah. Because we live once. So, and me, I love enjoying life. Naambiaga watu tuishi. I even challenge mzee. My dad likes saying tunapambana, and I do tell him hatupambani, tunaishi.
Well, and I have started saying that too. Nimejikuta nasema hivyo. Mtu ananiambia, "Ah, mwanangu tunapambana."
Naambia mzee, naambia kama Mr. Michael, sasa unapambana na nini? Ah, ananiambia maisha ya mapambano mpaka tunakufa. Naambia Mr. Michael, hebu can you be serious? Acha tuishi. Unaona? Let's come the way it comes. Okay, kuna hekima katika mapambano, lakini ni kwamba I want to transform it kwamba tuishi. Yeah, sometimes tutafanya vizuri, sometimes hatutafanya vizuri, then we move on. Kwa hivyo nikaona, so nilikuwa nikiona ile mifano namna ambavyo ilikuwa imesha affect like my role models, walezi wangu, then I said okay, ikaanza vidalili sasa kuja kwangu. Nilivyoona tu vidalili nikasema okay, ngoja nianze kufanya, nasema deliberate efforts.
Kufanyia kazi. Deliberate effort.
Bidii za makusudi kuweza kubadilisha this style. Na naona kabisa I am a work. I am a work.
A work in progress.
I am a work in the progress, and I believe even my clients, I tell them one thing, do the work. The only shortcut is doing the work. Yeah, there's no any other shortcut. Then coming to hii second, ulikuwa unauliza kuhusu it was introversion.
Ah, no, yani kwamba kuna watu ambao wana traits, certain traits, and I'm generalizing.
Oh, yo, I already got the question.
Yes, kwenye certain traits.
Nimelikumbuka swali.
Yes.
Ya kwanza traits, hasa unakuta mtu labda ana zero kabisa conscientiousness, si ndio? Is unorganized, whatever comes their way na wao wanaenda. So kwamba anaweza akafanyaje? Kwamba they also don't like it. So one thing mimi I say nawapongeza. If there is anybody listening to us or listening to me sasa hivi ameshagundua kwamba labda he is scoring, I don't want to say zero, but very low in conscientiousness, kwa vile ambavyo ana organize mambo yake, na ni muhimu hiyo ingredient katika mafanikio, na anatamani abadilishe lakini hajui how. It is so simple. Kwanza you have awareness. Then anza kidogo.
Kutambua uko ulivyo.
Yeah, umesha una ule utambuzi.
That's the very first step.
Yeah, that's the very first step. Na kama mtu ameshajua hiyo ni nzuri. Then the second thing sasa ni unapokuwa aware, identify the areas kwenye maisha ambazo unaona kwamba katika hizi area nahitaji kuwa organized, nahitaji kuwa na deadline, nahitaji kuwa na schedule. Then hizo zipangie, afu nyingine unaweza ukaziacha. Kwa mfano, Kwa mfano, si ndio kwa kuanzia.
Ah, kumbe. That's very, very interesting to me. Kwa sababu maybe I'm very low in conscientiousness. I think I'm like 20% or something. Yes.
Zipangie hizo moments.
Kwa hiyo spheres za maisha ambazo zinahitaji kama kuwa planned, Yes.
Unaona kwamba hizi hizi zinahitaji conscientiousness. Focus tu na hizo kwanza. You can even start with one area specifically. Kwa mfano, let's say if you are working. Unaweza ukasema tu like kama ni kazi nitakuwa nifanye, kuwa na to do list tu ya hiyo kazi. Then muda mwingine uache uflow. Then slowly you learn. So one thing, one researcher anaitwa nani yule Baumrind anasema kwamba exercising self discipline in one area of your life will in turn make you exercise discipline in another area of your life.
Kama ina trickle down.
Yeah, ina trickle down, the effect it trickles down. So kwa mfano wewe kama unasema labda kwenye mpangilio wako wa vipindi labda wa podcast kwamba unajua kwamba I'm running a podcast. So pangilia, sema tu nataka podcast yangu niwe naipangilia. Kwa hiyo nataka the like tuseme the themes ambazo nataka kurecord.
Na ni kweli, na ni kweli. Inabidi nishike kalamu na karatasi.
Unaona, like the themes ambazo unataka kuzirecord kwamba mwezi huu this is the content I want, au first episode au this season inaongelea hichi.
Ni kweli, ni kweli.
Pangilia hiyo, pangilia who are the guests. Then just kuwa na discipline kwenye hicho kitu.
Na siku za kurecord. Then ukianza kufanikiwa kuwa na discipline kwenye hicho kitu kimoja, then slowly utaanza, that effect will trickle down in other dimensions of your life. Yeah, so it gonna trickle down hivyo, alafu utajikuta tayari unakuwa na discipline nzuri. Umeona?
Unajua nime struggle sana na hii kukosa conscientiousness, na nimeiona kwa sababu mimi niko nakuwa easily kama na shiny object syndrome. Unajua ile kwamba ukiona kitu kizuri unasema, "Ah, hichi kitu ni kizuri, ngoja tuende nacho, ngoja tuki explore, ngoja tuone kinavyofanya kazi." Lakini pia nina openness to experience kubwa sana. That's a blessing ambayo namshukuru Mungu. Okay, kwa hiyo na kuwa creative alafu hauko conscientious ni challenge kwa sababu you create things and you don't follow up with them, you have no plans with them sometimes. Unajua nimejikuta hivyo. Kwa hiyo hii hapa nimeuliza kwa sababu it's something ambacho related kwangu mimi.
Yeah, like you're saying, so wewe una sasa and as you track that growth kwako, ambacho utakuwa kufanya ni look at the vertical growth.
Vertical growth.
Kwamba like mwaka huu, like this semester, labda tuseme, maybe one thing is divide your podcast into seasons. Then every season labda iwe na theme kwamba katika kila season labda nitatoa nani 10. Si ndio? Labda episodes 10.
Oh, episode 10.
Si ndio? Hizo episode 10, what do you wanna talk about? What do you wanna talk about? Then ifuatilie hiyo tu. Then utakuja kuievaluate what change did it make. Yeah, what change did it make as a creative person? Unafanya digital marketing sasa hivi, Mark. You tell us to post many times na nini, like are you also following that mwenyewe? So have that.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo area, afu una
Yeah, so you choose an area afu unakuwa una track. Lakini another way ambayo inasaidia sana kwenye kuchange behavior, like for example for me, I used to have an issue with procrastination.
No, procrastinate.
Yeah, I have an issue on procrastination. I'm still working on it. So what I did, another thing is ni kuwa na rafiki wa wajibu, an accountability partner.
Accountability partner.
Yeah, rafiki wa wajibu. So accountability partner anakusaidiaje, Mark? Like for example, so you know, you're doing your creative work, then with your team labda you're running a podcast, kwamba jua this podcast ni mali yangu mimi na fulani. We are running this mimi na fulani. Then yeye anaweza akawa labda ni mtu ambaye yuko ana score high kwenye conscientiousness kuliko wewe. Then atakusaidia kukukeep kwenye track. Umeona?
Anakwambia hakikisha tufanye hivi mwanangu. Njoo, oa.
Lakisha tufanye hivi, this is what we have to do.
Kwani anakupigia simu, kwani hujafanya hiki?
Yeah. So hiyo inakusaidia. So muda mwingine sio mpaka tena kuwa tuna rafiki wa wajibu ambaye ana trait tofauti. Wajibu mwingine unaweza ukautengeneza ni kwa kutengeneza uhitaji wa kile kitu. Kwa hiyo like for example, I was doing a translation. Okay, I'm good at writing, but lakini nakuwa mzembe sana kuandika. Many times nikianza naogopa kusoma kuliko kuandika.
Okay.
So mwaka jana like I had a work with my mentor, Professor Selvam, na nikamwambia, Prof, hii tool ya psychology I want to translate it for Kiswahili speakers. Ni ndogo, of course kweli nikikaa serious one week haiwezi hata kuisha naweza kuimaliza. Lakini sasa hiyo discipline. So ikafika like tukatengeneza the group, it was a 40 days journey, safari ya siku 40 kile kitabu. So nikaambia I start translating this work from next Wednesday, it was a Friday. From next Wednesday kila siku tutakuwa tunawatumia watu the mazoezi ya siku moja. So nilianza vile, nikawa nafanya kwa siku tano tano. Najua kwamba I have exercise for them for 5 days, nimesha translate. Muda mwingine nakosa hizo siku tano, inakuwa siku tatu.
Inakuwa siku tatu.
Muda mwingine nakosa na siku moja. Yani kwa sababu najua kuna watu ambao nimewaweka kwenye group, ninasafiri nao. Then what I do, I have to. Yani kwamba there is no way out.
Yeah, kwamba hakuna way out.
Wananisubiri, watanipigia simu.
Something has to be done.
Kwa lazima I have to do even if it is a translation of a single page. So wakanisaidia ku keep the accountability.
Okay.
Yeah.
That's good. That's good.
Another mfano is with this year I started the initiative yangu of the business inaitwa Tanzania Counseling Academy. So with Tanzania Counseling Academy, I already had a lot of things in place. So what I did, nikasema I have to train a character club, because that's one of the things that I do, character coaching. So nikasema naweza nikakosa motivation ya kufanya physical na muda character club physical, Labda inaweza ikawa ni changamoto, nikasema like, yes, I need to have to do this thing virtually. So, and I even made people pay. People were like asking me, why is it so cheap? Nikamwambia, no, for me it's not about cheap. Nataka watu wengi wawe access to those mental health resources ambazo nitakuwa nawapatia.
Kapata access.
So like at first nakumbuka I had nothing with them on my PowerPoints. So I had a 12 weeks journey. So every week I have to train. It was before, I remember it was every Monday. Every Monday evening from 7 to 8:30. So like no matter how busy I am that week, I just need to have that PowerPoint prepared. Yeah. So having that PowerPoint prepared and having a must of doing that presentation, it was giving me an accountability.
That's very good.
Yeah.
That's very good.
Yeah. So it is even wise, like even for the creative job, it's even announcing kwamba I will be releasing a podcast siku fulani.
Hiyo inakufanya moyoni useme I have to do this.
Yeah. Yeah, yani moyoni, so it, no, I have to do it. So lazima utafute pia kitu cha accountability, and that I think it can really help and work.
Okay.
Na ukifanikiwa hiyo, then it trickles down kwenye other dimensions of your life.
Okay. Tutapata namna ya kusolve hiyo. Okay, so
Karibu. Jamaa umepata counseling bure. Utakuwa ulipie.
yeah, kwa kweli asante sana. Asante sana kwa kazi uliyoifanya siku ya leo.
Karibu, karibu. That's so beautiful. I love it. I love it.
Last time we had ile episode ambayo tulifanya, nilikuwa bado sijarudi.
Yeah.
Na kwenye ile podcast kuna swali, kwenye ile episode kuna swali moja nilikuuliza. It was a very important question kwangu.
Yeah.
Na ukalijibu lile swali na naenda kuuliza ile swali tena leo.
Tena, okay.
Okay?
Sawa.
Ile swali nilikuuliza kwamba umekutana sana na vijana wa Kitanzania, vijana wenye umri wetu, vijana wenye rika letu. Okay? Umekutana na vijana Gen Z Tanzania. Umekutana na vijana wa umri wetu hapa na umewasaidia kwenye kisaikolojia, umewasaidia kwenye afya yao ya akili na vitu kama hizo. Okay? Sasa swali langu ni kwamba ni changamoto gani ambazo umeziona ni eminent sana kwa vijana wa Tanzania?
Yeah, so kwa vijana wa Tanzania, so I work with a lot of young people, and actually I'm a Gen Z teaching Gen Zs in the university.
Yes.
So mimi ni Gen Z nafundisha Gen Z wenzangu. Yeah, but mbao wananionaga labda niko serious sana anyway.
Wow, kuna uko serious.
But also I'm a Gen Z.
Yeah, but that's very good.
Yeah.
Okay.
So no problem. So kitu ambacho nimekikuta wengi, for me I would say kwa vijana wengi, it's lack of purpose.
Lack of purpose.
Lack of purpose. Yani kuwa na kusudi kwenye maisha. The why for them to live. The meaning of their lives. Something they, yani vijana wengi naona hawana the drive ile kwamba ni nini kinachowaendesha on daily basis, kwamba as you sleep and wake up, kipi kina kupush. Vijana wengi, we have a very big issue around that and issues around identity, identifying wenyewe. Kwa hiyo inakuwa issue sasa, inakuja inapelekea madhara mengi sana, kwamba hawa wachache ambao pengine watakuwa na kusudi, utaona watafanikiwa. Watafanikiwa maraka, na hawa wengine then watahitaji certain guidance, certain form of guidance ili waweze kufikia. Sasa bahati mbaya sana ni kwamba taasisi zetu za elimu, familia zetu, we don't give guidances. We don't give guidances.
Okay.
All what they do, these hao wengine wa generations nyingine, millennials, sijui baby boomers, Gen X, Gen Y, all what they know is complaining watoto wa siku hizi. Kwamba remember, hawa vijana if
Hivi baby boomers ni akina nani? Ni baba za wazazi wetu.
ni yeah, nadhani no, wanaweza kuwa wazazi wetu anyway, kwa sababu baada ya Gen Z kuna millennials.
Okay.
Millennials ni wale miaka 80 pale mpaka almost around 97, 96.
Oh. Okay. Oh, okay. Kidogo niwe millennial. Phew, kidogo.
Ilibaki hivi. Mimi nawaambiaga usiite Gen Z.
Yaani Mungu, asante sana Jehova Shama.
Ilibaki hivi.
Yeah, eh.
Unaona, so millennials. Of course sasa hivi millennials wengi ni wazazi kwa sasa hivi, lakini sasa pengine wazazi wetu pale nyuma kidogo.
Okay.
Yeah, the baby boomers. Yeah. Kwa sababu Z, Y, Gen X nadhani ndo baby boomers kama sijakosea. Sababu Gen Y ndo millennials. No, yes, Gen Y ndo millennials.
Na umesema asilimia kubwa ya hawa hii, yes.
Sasa kazi yao kubwa ni kuwalaumu Gen Zs na hawa Gen Alpha wanaokuja. Ni kwa sababu gani?
Remember, I should say kwamba the lack of identity now, the lack of purpose kwa vijana wa sasa hivi is not their fault. It's not their fault. Millennials back in our country, back miaka ya 90 kwenda 80 huko, maisha yalikuwa yanatabirika. Life was very certain.
Very certain.
Yeah. Utasoma, ukiishia level fulani, ukifika chuo utapata kazi. Life is so certain. Ni uhakika wa kazi.
Ilikuwa straight, ilikuwa straight line.
Ukiishia form 4, sijui utafanya kazi hata ya ukalani, utafanya nini? So life was certain. Mwingiliano huu wa sayansi na teknolojia kwamba sasa hivi unaishi Dar es Salaam kama vile unaishi kama huko Marekani, haukuwepo hivyo mkubwa. Umeona? Mafundisho, malezi waliokuwa wanayapata, miongozo, it was only directed kutoka kwenye familia, utapata shuleni, utapata kanisani au kwenye taasisi za dini. Si ndio? Very certain. And it was not a problem. Very certain. Sasa unakuja kwa Generation Z, kwa nchini kwetu ndio unaona mapinduzi makubwa ya sayansi na teknolojia yanatokea. Haya mapinduzi yanapotokea ni kwamba sasa hawa wazazi pia wanaingia katika huu ulimwengu wa haya maendeleo ya haraka. Because this is rapid social change. So rapid social change inapoingia hapa kwa hawa wazazi ambao ni wazazi wa Gen Z na Gen X, wanaanza kuwa busy na makazi. It's like now the America utamaduni wa Kimarekani, it's across the world. It's about me, it's about money, and it's about the market. So they are chasing money, they are chasing the market, hivi kazi na hivi, ili wa provide needs za hawa Gen Zs. Because Gen Zs wana needs nyingi sasa hivi. Because kama ni mashule, watataka watoto wapeleke mashule, shule za private, watoto watataka digital tools, si ndio? Watataka nini? So kuna vitu vingi ambavyo wataona watataka na wao. Umeona? Sasa katika hali kama hii, hawa wazazi wanakuwa busy kutafuta. Then hizi guidances wana provide kwa hii generation. Sasa wanavyo provide, nani analea? So malezi yamekuwa outsourced.
Wame outsource malezi.
Wame outsource kwa nani? Wame outsource kwa teknolojia. Kwa sababu the shortcut, I have a toddler at home. The shortcut is just very simple. It's giving my son a phone ya katuni au kumwashia TV asisumbue, nifanye kazi zangu if I'm working from home. As simple as that.
Hiyo ni kweli.
So who spends time with this kid? Kama tume outsource kwamba okay, they should feel comfortable. Kama ipo unawapa, and they would say that. Halafu kumbuka hawa watoto wanakutana na haya mabadiliko. Leo ataangalia kwenye mtandao, atajifunza kutoka Marekani, atajifunza kutoka kwa nani, atajifunza kutoka kwa Diamond Platnumz, sijui kwa nani. So nani anayewapa hizo guidances? Je, wamefundishwa hata kuinteract na teknolojia in a very healthy ways? Naona. Kwa hiyo the Gen Zs tumezaliwa enzi ambayo things change at a touch of a button. Yani at a touch of a button namaanisha kwamba badiliko la haraka. Yani unataka kitu ni hapo hapo. Yani ni siku hizi ni button tu, ni remote tu, kila kitu kinatokea. Sasa kwa sababu ametokea katika ule, hajajifunza pia mchakato haujui. Anataka kila kitu na yeye kwenye maisha yake kitokea at a touch of a button. Kila binadamu is longing for that stability and certainty. The world today does not provide that certainty and stability. Kwa at the end of the day wana lack identity. Wanaanza kuji-identify vijana na the idols wanaowaona mitandaoni, wanaona kwenye TV, wanazosimuliwa na wenzao shuleni. That is what they are identifying themselves with. They like, aya, bado kuja kwenye the employment opportunities, economic opportunities, academic opportunities. Je, are they available kwa kila mtu kwamba anaweza akazifikia? Sababu hata tukisema ni tech, bahati mbaya sana pia kwa sababu wazazi wetu labda the generations nyingine au viongozi waliopo hawana uzoefu juu ya uwepo wa hizi teknolojia na nini ambazo zinaweza kunufaisha watu. Kwa hiyo tunawanunulia simu. I do fight with my students.
Darasani anasema mwalimu huja kutusema. And I tell him, sikiliza, my friends, you have expensive phones than mine and you don't own laptops. Una simu, unamnunulia mtoto simu ya 1 million, milioni 2, wengine wanunua hadi simu za milioni 3, simu ya 800,000. Mtoto huyu hii simu anafanyia kazi gani? Kupiga na communication na kucheza games basi. Inamletea value gani? Hana hata laptop. Kwa mwanafunzi wa chuo, they will need maybe to write their assignments. Through doing that, they are learning a skill maybe to type and writing reports.
Type na sign, yes.
So if they have to work with PowerPoint, they are learning a skill. If they want to deal with an Excel, they are learning skills ambazo zitahitajika kazini. Sasa leo anakaa na simu, haimfanyishi biashara, haifanyi chochote, anafanya nini? Wanaojiongeza kidogo ni wale at least wanaojaribu kufanya vibiashara kupitia simu zao. Ya hata kama ni wao, do they need simu za milioni 1 to do that business? No.
Hapana.
They don't. Kwa hiyo unakuta it's a total confusion, hatuna guidance ya nini tuwape. Kwa hiyo ndio sasa hii changamoto inakuja sasa, inakuja kusababisha changamoto kubwa, because if you lack identity, you lack purpose in your life. Changamoto kubwa sasa ya mental health problems zinaingia hapo. Statistics show that worldwide sababu zinazoongoza kwa vifo kwa age 10 mpaka 24, suicide ni namba 4.
Suicide namba 4.
Suicide ni namba 4.
That's crazy.
Suicide ni namba 4 katika sababu zinazoongeza ongoza kwa vifo. Yeah. Sasa kama suicide ni sababu ya 4 ya vifo vya vijana wa miaka 10 mpaka miaka 24, what is wrong here?
Mpaka 24. Hapo kuna
Ingekuwa magonjwa tungesema, lakini ni wao wenyewe kukatiza uhai. It's why? Because of an accumulated mental health challenges ambazo zimetokea, zimeletwa na rapid social changes, zimeletwa na kukosa malezi, zimeletwa na malezi pengine ambayo sio mazuri, umeona, kwa hawa watoto. Haya, again, wanapokuwa na hizi confusion, they are suffering mental distress. Where are they venting out? Parents are not there. Hawasikilizi, they just know how to provide for material needs and not providing their emotional needs for the kids.
Yes.
So what do these kids do? They will end up looking for vitu vya kujifurahisha.
Okay.
Wanajifurahisha na nini? Watajifurahisha kwa pombe.
Kwa pombe, madawa.
It's a generation that has glorified alcohol like anything.
Yeah.
We have really glorified alcohol. Yani kwamba when you don't drink, tunashangaa kwamba what's wrong with you.
Yeah, that's very true. Sasa hivi nimeona vijana wengi ni kama mwanangu ni pombe mwanangu imekuwa ya moto siku hizi.
Yani it is glorified. Yani it's like
Hey, yani ina trend, yani pombe ni kama ilikuwa inasubiriwa ndio imefika.
mwandishi mmoja anasema it's like ni kama dawa ambayo tunamlazimisha kila mtu kutumia. Yeah. So they'll go for alcohol because they are looking for something to fill what is not there. They lack purpose, they lack identity, and they are looking for something to fill. So they'll go for alcohol. They will smoke. They will smoke marijuana. Many young people.
Yeah.
Yeah. And I talk to many young people. And me, one thing I also do a lot with my work is dealing with addiction. Yeah, I do a lot of addiction work with young people na watu wa rika zote. Umeona? Kwa wale ambao kweli wanataka kuchange and achieving the holistic wellness, holistic well-being. So that's also the work that I really do. So wanaenda huko. Wanaenda wapi kwingine kujifurahisha? They don't need to have multiple sexual partners. And nowadays it's not about, they say it's not about multiple sexual partners. I don't have multiple sexual partners. But what do I have? I do casual sex.
Casual sex.
Yeah. It's casual sex, kujifurahisha. Hizo ni attempt zote za kufill the gap, kufill the identity ya kujiidentify mimi ni nani.
Yeah.
To fill the purpose in life. So we entertain that. And it is entertained, it is inakuwa normal. Sasa, okay, when economic opportunities are not there, what do they do? They go for gambling. Kamari. Ni mchezo. Ulikuwa mchezo. Sasa hivi vijana they are changing kamari kuwa
Kwa kama biashara,
nini, ajira.
kama ajira, yes.
Kamari sio ajira.
Yes.
And this should be very clear, sio kazi. And this should be clear even to policy makers.
Yeah.
And policy makers, because they are avoiding something to help kuwasaidia wa vijana, they don't want to look for a long cut ambayo inaweza ikasaidia. They are going for shortcut.
What is shortcut?
What are they doing?
Ni kuruhusu hizi kamari na hakuto kuziregulate. Kila siku kampuni zinasajiliwa, kila kona kamari zipo, vijana wanasahau huko. Mapombe yapo bila kuwa regulated, vijana wajisahau huko, wasilalamikie shida. Na kwa hiyo wanapokuwa wakitafuta kujifurahisha, then hawa watu ambao wana jukumu la kuongoza wanachokifanya sasa ni kuruhusu. Wanaruhusu hiyo. Wanaruhusu. Hawa na endeleeni kujifurahisha. Yani wana support kujifurahisha. Ni kama wana reinforce huko kujifurahisha. So kujifurahisha is being reinforced. Ili hawa wasiamke hata siku moja kuona no, there is something, a very serious problem, tunataka kujisaidia. Unaona? Kwa hiyo that way. Kwa hiyo unakuta so lack of purpose ndio inakuja kutrickle sasa haya matatizo mengine and identity. Inakuja kutrickle haya matatizo mengine yote na mental health challenges and problems. Kwa sababu unamaliza, you're not sure of work. Sasa ni kujiajiri. Je, the education system inawaelekeza kujiajiri? Are they getting the training kwamba coming out of the universities, out of colleges, what can they do?
What can they do?
For me, that's one simple question I would ask my friends. And when I meet them, I also have mentees. I ask them one thing that is very clear. Na even now I'm asking kijana yoyote, unaweza kufanya nini? Usiseme nimemaliza nitafutie kazi. What can you do? What can you offer so that a value can be exchanged for what you can offer?
Yeah. Kwenye programs waga nawauliza, wewe ni noma kwenye nini?
Wewe ni noma kwenye nini?
Wewe ni noma kwenye nini?
Sasa if there is not that. So hichi ndio, and this is now around. And actually I even think na kwamba Mark we should do an initiative towards this thing kwa vijana. Yeah, I think we need to have even a podcast ambayo iko dedicated To this.
To this. Yeah.
Sijui tutaihitaji.
No, I think what we can do ni kwamba tutafute jina la episode ambayo mimi na wewe tunafanya, alafu tufanye regularly, as regular as possible.
Yeah. Yani inaweza ikawa kama
Sasa watu wanafanya kama episode ya kwanza, kama hii, this is the first episode ya hiyo show. Then the next one wataisubiri. We talk about that. We talk about that.
Yeah, you know, one thing, for me I'm thinking of something beyond that. Yes, this is one of the idea, but kitu kingine ambacho nafikiria ni kwamba tunaweza tukawa na, let's say, special podcast.
Okay.
Ambayo A special podcast kwa hiyo kwa vijana.
Special podcast. Okay.
Ambayo apart from sisi kuongea, vijana can also write to us.
Oh.
So we can talk all angles about vijana, mahusiano, kazi, mental health, nini, you know?
Yeah.
So we can be doing that. And maybe we can even have another person. So we can be inviting other persons. Some days we do maybe like a round table.
Like a round table.
Hey, hata ya vijana, maybe we invite some two young people talking about kitu fulani.
That's very interesting.
So kunakuwa na kipindi, so maybe after talking maybe certain minutes, we discuss chenye tunataka kudiscuss, then tuna respond to the maswalis. Or we can even start with the maswalis people who have written to us, maybe it's emails or what. We read what they have written and we give them majibu. So inaweza ikawa ni sehemu ya vijana kupata majibu yao. Kupata hope, to inspire resilience, to empower the minds of the young people. So we can dedicate something like that ambayo of course it can even move from that point of even doing it a podcast. Labda baadaye tunaweza na kipindi kwenye one of the television. We can have that project ambayo inaweza ikajisimamia.
That's very true. I think we should do that. Mimi nahisi inabidi tufanye hivyo. We have all the resources we need.
Yeah, we have the resources. Kwa hiyo tunaweza tuka nani, I have an initiative. I have an NGO with friends and I lead the mental health cluster. Of course wako busy na makazi yao, lakini it's called Jamii Impact. So we are pushing here and there to see what we can do for the young people. So we can see how to merge, to have issues around there. Then we can host maybe a podcast and have that initiative ambao baadaye tunaweza tukaimonetize kwamba ya kaka kipindi dedicated tukafanya maybe in one of the televisions or one in the radio. We can have it online depending na makubaliano yenye tunawekeana. Yeah. Yeah, we can even do that. We can even get projects and even inspire people to do something.
Yeah. That's very good.
So I think among the initiatives that we have, I know you're doing podcast. I am thinking of community work through Jamii Impact. So I think we can see namna ambavyo tunaweza tuka, because we shouldn't start a lot of initiatives.
Yes.
Ila I mean, I believe the initiatives can be under umbrella.
Yes.
Then, but specifically, even with my TCA, how I run it, I partner for programs.
You partner.
programs. So I am doing the character coaching. I have a partner ambao mimi na yeye kwenye TCA ni tuna deal na hiyo program.
Okay.
Yeah. So I also have different courses. Kwa kila nacho design, like tarehe 3 June we have a class ya kwa entrepreneurship class ya psychology professionals.
Okay.
Yeah, because wengine wanatoka in school, they don't know where to start. Wengine they are doing their work, to help them how to scale up, because my partner is experienced, I'm also experienced for some years, how we are getting tapping into these opportunities, so kuwasaidia watu waweze kutap ili kuwafikia watu wengi zaidi.
Really
Yeah, for sure. So I'm thinking of having a basic class is what I will do. Then later we'll have a advanced class for entrepreneurship kwenye through that chain. Kwa hiyo unakuta kwenye ile nina partner na mtu. Kwa mimi na yeye tunaandaa kile kitu fulani. So that way. So ndio ambao naamini mimi kwamba tusitengeneze ma initiatives mengi, lakini kujua kwamba hii partnership na economic advantages zinazokuja na hii, tuna partner na fulani.
Okay.
Yeah. For example, we can have a partnership kati ya an MOU between Zilim Digital na Jamii Impact to make that that podcast.
Kutengeneza hiyo, kufanya happen. Yes.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tutatengeza hiyo podcast. So it's an MOU between Zilim Digital and Jamii Impact, And this is our work that we are doing.
Impact. Okay.
So after doing this work, so yeah, so as we scale up kwamba this is our thing. Kwa hiyo even in the nini tunajua like what do both parties get, like that mutual trust. I think we can try to reflect around that.
I think we'll talk about this in details.
Yeah, we shall talk.
Yes, I think we have time.
Ni ideas are just kept popping up here.
We have some time, yes. Yes, that's very good. That's very good.
Yeah.
That's very good. Hebu nielezee kuhusu I've seen a few works of sasa officially sasa. This is a very good time for you to talk about vitu unavyofanya and how people can actually access you and how you help young people. This is a section of the podcast. But before we go into that section, nataka nikwambie kwenye hii podcast tunafanya kama guest, wewe kama guest wa hii episode. Unamshauri mtoto wa kiume vitu. Yes. Sasa una ushauri gani kwa mtoto wa kiume? Unamshauri gani wa mtoto wa kiume ambaye labda anasikiza hii podcast na amekata tamaa au hana mipango au ajui, hana purpose as you said. So wewe unamshauri nini? Unamshauri nini?
Yeah, swali lako la kwanza ningeweza kutoa jibu kama la GSM, ila sasa ulivyoanza details siwezi kutoa jibu la GSM.
Ah, okay.
Yeah, mara ya kwanza nitaka tu kusema wafanye kazi. Vijana wafanye kazi. And that's what I answer many people, fanya kazi.
Fanya kazi.
Afanya kazi, doing the work. There's no shortcut.
Hakuna shortcut.
Sio kwamba hakuna shortcut, shortcut ipo. And the shortcut is doing the work.
Okay.
Shortcut ipo kabisa, yani na kuhakikishia shortcut ipo. Na shortcut hiyo ni kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Yeah. Yeah, so hicho ndio kitu naweza nikamwambia kijana wa kiume. So you're seated, my brother, you're giving up. You're giving up. Pick yourself up. Pick, jiokote hapo ulipokaa. Because usually you either choose situations uwe victim ama u grow out of them.
Ama uishinde uwe victor.
Yeah. Yeah, kuna muda unakata tamaa. I'm not like telling them kwamba it's gonna be easy. It is not easy, ndio maana nimesema inabidi kufanya kazi. Mimi I've grown up. Maybe I can even share this. Mimi, I'm not coming from a rich family.
Okay. Yeah.
My family is from a low socioeconomic status. Tumelelewa na Mr. Michael, tunaenda shamba. All my life, my primary school, nimesoma English medium. Mr. Michael alikuwa na ujasiri sana. Natamani nipate ujasiri mkubwa kama yule mzee.
Kama mzee.
Yeah, because Mr. Michael is not sure of fees na amenipeleka English medium. There's a moment tunakaa nyumbani mwezi, miezi miwili, like, "Dad, si tuende shule za kawaida?" Anakwambia nini? "No, mtaenda tu shule wanangu, msijali." Like, we will go back kwenye hiyo English medium school. So that point ilitupa depart kubwa sana ya lugha, ya kuelewa lugha. Kwa hiyo nadhani All our future imekuja kujengwa kwenye ule msingi.
By depart ya lugha unamaanisha nini?
Yani ni kama tuseme it's like sasa yani kuondoka, yani ikatupa nguvu, yani like you know when the planes are starting, now that start, ile nguvu ambayo inaanza nayo ile, ehe, ikatupatia kama thrust fulani ya kucapture language kwenda tu pale kwenye kale kashule pale kijijini.
Aha, okay.
So tumekuwa, I was the boy been brought up, we are two of us tukiwa wadogo, tumekuwa wawili, so me and my young sis, so my beloved Dr. Margaret. So nimeona ile na experience ile, and many times I had to be kaka mkubwa, kaka mkubwa, nilikuwa mkorofi, I'm naughty kidogo, so kaka mkubwa. Na baadaye Margaret, mimi na Margaret, she started really depending on me because I had to lead the way, sababu kuna moments biashara za baba ziliharibika, like yani like no hope. And all he could do, it was for the first time I felt that my dad also cannot be confident. Yeah. Because kipindi tunapitia zile ups and downs, I remember it used to be so distressing kwangu. Yeah, because I'm an overthinker kidogo. So it was usual, so mi sipendi mtu aonewe. So it was mambo kwenye kazi ambao kulikuwa na uonevu wa aina fulani kwenye hii justice system. So sipendi mtu aonewe na ilikuwa inaniuma sana. I remember I used to cry many times seeing him suffering like that. So nadhani aliona in the baadaye, we did not talk about it as a family, lakini baada ya kuona sasa ni kama aliingiwa uoga nadhani. So he started to kuondoka kwenda kwingine kujaribu kutafuta his fortune for a certain month. Kaondoka akaenda mgodini. So alituacha bila kutuaga that day. Alikuwa tumeenda sherehe ya watoto kanisani, tumerudi tukamkuta aunt alikuwa anatulea, alikuwa ni mfanyakazi wetu, tulikuwa tunamuitaga aunt, ni shangazi yetu aliyetulea. So namkuta shangazi, yeah, amesafiri kidogo. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi huu huu, and dad is nowhere to be seen. Baadaye akakuja baba mdogo, anaagizwa na baba, anatuletea hela ya mahitaji, walikuwa huko sehemu moja na baba. So from that point on, then I had this mdogo wangu msichana. So I started being in charge.
Ulikuwa na miaka mingapi?
I was class 6.
Class 6, ngapi miaka 12, okay.
Nilikuwa miaka 12. My young sister was 10. Kwa standard 4. Yule aliyekuwa auntie aliondoka. So tukabaki watoto wawili kwa miezi 6. Watoto wawili.
Wawili nyumbani.
All what we had nyumbani tulikuwa tumefuga bata wengi sana that time. Na kulikuwa na mazao ambayo yamebaki shambani ambayo tulikuwa tunaenda kuyatoa. Na uzuri ilikuwa wakati wa masika, so getting food sio changamoto sana. Tukitoa 10,000 kwa wiki 3 and we survived. So from that point on nadhani I had to grow up as a man. So kumlead dogo, we didn't blunder with any resources of the family. Katika wale bata wote, we had a lot of bata. Yani ukifungua hivi gate nyumbani, it's like mabata kila sehemu yanakufuata. Lakini in all that situation, why was it tuliwahi kula bata huyo Pasaka?
Mmoja.
Hatukuwahi hata kuuza. Mzee anakuja haamini. Kuta nimemnunulia mtoto uniform mpya mdogo wangu, mimi navaa vilaka. Nimevaa vilaka and it was, mimi nimevaa vilaka and it was no problem. Maisha niliyopitia. So yeah, so leading that kid tukaa hivyo. So nikaanza kujifunza kuwa dependent. Tumefika baadaye mambo yameenda. In secondary also things were not so easy for us, sababu like wazazi hawezi ku afford the fees na nini. Tukaanza kusaidiwa. Mara ya kwanza mzee, mimi nikawa nasaidiwa, anamlipia mdogo wangu. Baadaye mambo vyuma vikakaza, so mdogo wangu was hopeless. So I had to now look out na kuanza sasa hapo ndo nikaanza kuona sasa, okay, kumbe lazima usalimie watu. So like nikaanza ku look out, okay, mimi mahali nilikuwa napata the help, kulikuwa na kuna conditions ambazo sikutaka like mdogo wangu asipitie. Nikasema okay, let me try to solicit help from somewhere else. So I solicited help from somewhere else, baadaye nikapata. So hivyo, so like now I became the rock for that kid. And like now I am here, it's for you. You know, it's like nikasahau utoto wangu, nikawa the kaka mkubwa.
Ukawa kaka mkubwa.
That's why I look old kuliko umri wangu. So like nikawa kaka mkubwa na niko pale napambana. So like mwisho wa siku Ninachojifunza sasa as a man growing up ni kwamba being a man is about responsibility. It's about being responsible. I learned responsibility in a very hard way. Sababu hata nikianza shule mimi, like paps alifika amenipeleka boarding school, hakujua, alisema si mnakula papa, you don't even money for pocket money. But alipokuja mdogo wangu wa kike alikuwa anamtumia pocket money kila mwezi. So like I learned it the hard way, lakini all what counts is a man has to be responsible. So mtoto wa kiume unaweza kuwa umeketi hapo. Nimewahi kukaa many times mambo like the hope na mdogo wangu haipo. Nimekaa na mdogo wangu tumelia many times, like we are helpless. Tumekutana na uonevu, tumekutana na nini, tumekutana na kila every kind of thing. Asiongei kwa ajili ya kuwapa watu story, lakini ni people to be responsible. So we didn't choose to be victims. I remember my aunt mpaka leo namtumiaga tu hela. Kuna muda alikuwa hana simu akaenda kijijini, yule mama, yule dada aliyetulea. I remember this word, alikuwa akiniambia, "Barnaba mwanangu, haya yana mwisho, haya yana mwisho." And even feel very much indebted for that woman, kwa sababu kwa kweli ninasema sijawahi kumuonesha shukrani kama ambayo nimewahi kupata, ambayo amenitendea na itufundisha kazi yule mama. Anambia, "Wanangu, haya yana mwisho." So many times when we are down na mambo hayaendi, anasema, "Wanangu, haya yana mwisho, ipo siku nyie someni tu kwa bidii." So like grew up, kaanza kupata ile sense of discipline, responsibility. Unazichukua zile responsibility, ndo zinakujenga hivyo, ndo unakuwa hivyo. Na ndio sasa hiyo ndo tunasema like the cumulative effect ya yote ambayo umepitia. So unajua kupata responsibility, unafanya vizuri. So kuna muda una give up, unasema like hapa moja haitoi moja haikai. So lakini mimi naanza kumwambia mtoto wa kiume, unakaa hapo kwa nini? Yani why should you give up? Yani why should that msamiati be there? I have seen Mr. Michael for ages, tangu mimi nazaliwa, his life is the same mpaka leo. Mungu anazidi kutujalia riziki, naamini labda in the near future maisha yake yatabadilika, but his life has been the same. It has been the same throughout. Yeah, but what he does ni kwa moyo mkuu. Anakwambia mwanangu, maisha lazima tuendelee kupambana. He doesn't give up. Like unasema I don't give up, I look at that mzee anasema no, I don't have to. I don't have to. Kwa hiyo when you're giving up, pick yourself. Kwanza kuwa na moyo wa shukrani, kwa sababu the situation you are, people are in worse situations than those. And you can design your life bila kucompare. Mimi kilichonisaidia pia, nimepita schools, nimepita wapi, watu hawajawahi kujua like nina maisha ya shida, kwa sababu I don't compare my life. Tumesoma high school pamoja, Mark. No one knew mimi nina shida kwetu. Tulikuwa tunanunua mapisi. Tulikuwa tunajinunulia mapisi, si ndio?
Yes, pale. Pale Scandia.
High school. Sasa tunajinunulia mapisi. Kwa unapewa chai kavu. Sikuwahi kuacha kunywa breakfast. Nilikuwa nakula mandazi mawili au matatu na chai yangu kila siku ni 200 au 300. Na inanitosha. 15,000 naitumia vizuri kwa mwezi and it is just enough. Because I wasn't like envying kusema kwamba I wanna be like yule anakula chapati tatu na kuhakikisha anakula vimboga mboga mboga saba tulikuwa tunaita. That wasn't. Mimi ninajua muda wangu utafika. And even today as I scale up, kadiri Mungu anavyonijalia hizi baraka, kwa sababu kwa kweli ni kwa nguvu za Mungu. For me that one it should be just be very clear. Mungu amenifikisha hapa. My point ninasema Mark siku zote ni kwamba maisha yangu ni progressive. Ndio hicho kitu ambacho sitaki kwamba maisha yangu yasiwe progressive. Kwamba najua hatua ambayo nimefikia sasa hivi kwamba ila sasa hivi jamani nina hatua kakuweza kusema leo na hamna ka chakula fulani, mimi wa kanda ya ziwa na hamna ka samaki.
Na ukaenda
Leo kwa kweli nimefika alhamdulillah, naweza nikafika nikaa sehemu nikala kaka samaki kangu vizuri bila stress za mtu. Kwa hiyo ni kwa sababu nimefikia hapo. Umeona? Lakini sikuwahi kulilia kwamba kwa nini. I owned my first smartphone nimemaliza form 6. Baada tena nilivyoaidiwa nikaambiwa ukitoka jeshi, nilinunuliwa Tecno F2 na mama yangu mkubwa.
Okay.
F2.
Tecno fulani hivi cha kizee kizee, hata akifanya kazi vizuri. Kaka yangu ndio akanibadilishia ile simu, akanipa pop nini sijui. Unaona? Kwa hiyo Tecno F2 nimemiliki smartphone yangu ya kwanza. So all the time nimeweza form 4 nilikuwa natamani naona watu kila mtu ana smartphone, kila mtu mtandaoni, wewe ndio upatikane. Mimi mpaka nimekuwa kiongozi wa YCS Taifa, I never had a smartphone. Nilikuwa nikitumia walezi taarifa na nini kwa kistoch. Na message yangu nzuri natuma.
Okay.
All that. Sababu gani? Nilijua and I really believed kwamba yani ukiangalia ulikotoka unasema hapa nitafika. So God, it does not bring you from somewhere to just kuja kukuacha utelekezwe. Sababu kama if you really believe me, I believe in God for sure kwamba Mungu hawezi kunileta sehemu aje nitelekeze apate aibu. So kila ninachofanya naambia God, this is for your greater glory. Yeah. I mess up, yes, God, Lord, I have messed up really. You know, we are human beings, we aren't perfect. I have messed up, yes. But I know you did not bring me here just for me to end here. Yeah, I just want the glory be to you. So, like, I knew it's gonna be better. And even now, when I look in my circle, many of my friends now own cars. Yeah, many of my friends own cars. And I'm still on daladalas, I'm still here, I'm still there, working. Because we did not all start at the same level ground. You cannot start on the level ground. Even when I meet students in class, they're not all from this level ground. So I have to take them where they are. So mimi pia, pale ambapo nimejikuta, I have to take from that point on. Kama labda kuna mashimo ya msingi sana lazima niyafukie kabla ya kuanza kujenga, lazima niyafukie. Sasa kuna mwingine amekuta labda hakuna shimo na kamsingi kapo. Yeye ameanzia floor, ameanzia tu kupandisha nyumba.
Ameanzia tu, ameanzia kwenye linta.
Ameanzia kwenye lenta, mwingine ameanzia kuezeka, mwingine amekuta finishing. Sasa why should you compare na kuanza kulaani like giving up na nini? No, it's your responsibility. Take responsibility as a man, as a young man. Take responsibility. No, ulipo hapo, jua unaanzaje. Talk to people, connect to people, usijifungie. And this is the very huge mistake people do. Watu wanawachukia wanaofanikiwa. Ni ujinga. Sasa unamchukia mtu aliyefanikiwa, unadhani kwamba ukimchukia ndio utafanikiwa?
Yes, hiyo ni kweli. Utapata, yes, yes.
Eh? I grew up in schools, in secondary schools and everywhere. Sometimes we even know, hey, so and so is hating me. So watu wanaofanikiwa, they give people only two options. You either hate them or love them. Because your hate is doing nothing to harm them.
Doing nothing, yes.
Yeah.
Yeah.
It's not doing anything to them. Kwa unaweza ukajitenga, hutaki kuongea nao, lakini is it helping you?
It doesn't help you.
It doesn't. So you jiokote hapo ulipo, endelea my brother.
Unafahamu hichi kitabu hichi? Hichi kitabu cha Alexander Solzhenitsyn.
You once told me about this book.
Yes.
Nilitegemea utaniletea zawadi kutoka Marekani. Leo umekuja tu hapo kama una objective.
Yani
Una maokoto hapa mwanangu.
sasa hichi kitabu The Gulag Archipelago, yani pale uliposema, ulipoongelea kuhusu kwamba watu kuchukia watu wengine walionacho tayari, kuwaonea wivu, imenikumbusha hichi kitabu.
Okay.
Imenikumbusha hichi kitabu.
Anasemaje Alexander?
Ni kama kitu ambacho kili happen kabla hichi kitabu kutokea.
Like the preamble.
Sababu sasa Lenin, Vladimir Lenin, actually Vladimir Lenin ndiye aliintroduce Marxism Leninism. Kwa sababu so unapata Marxism.
Yeah.
Sasa Lenin aliintroduce, Lenin introduce Marxism Leninism.
Leninism.
Sasa ile ideology ilikuwa walitumia ile ideology kuwadanganya maskini, which that's the same as what's happening in most of socialist Africa, kwamba watu ambao wana labda ni matajiri wao ndo wanasababisha umaskini kwa watu walio maskini. Kwa hiyo maskini wanatumika kama kuharibia maisha hawa watu ambao wako nacho tayari. Hata wale watu ambao wanasimama kusimamia ukweli, unajua mara watu ambao they have gone further kwenye development, mara nyingi they have nothing to lose. Kwa hiyo yes.
Yeah.
Sasa this is what brought this book, kwa sababu jamaa aliishia kufungwa miezi 10, miaka 10 gerezani, na alichokifanya yeye ni kuandika barua kwa rafiki yake. Jamani, alikuwa ni captain wa vita ya pili ya dunia. Alipigana upande wa Urusi, alafu barua yake ikakamatwa. Alikuwa anamtumia rafiki yake akilalamika kwenye barua kwamba Serikali ingejipanga vizuri kuhusu hii vita wangeshinda, lakini kwa kuwa serikali haikuwa serious ndio maana wamepigwa. Jamaa akamatwa kwamba anamtukana Stalin, rais, akatiwa gerezani. Yes. Okay, so let's talk about vitu ambavyo how do you want people to reach you? Watu wanataka
Yeah, so basically, Mark, me, I do as a, yeah, I teach at the university, but I also do my work. Yeah, so it's good wale ambao wana interest za in that line of academia, we can also reach out and connect and see how I can also grow in that area, because there's an area ambayo inahitaji growth and I'm really giving it my whole kuhakikisha ninakuwa vizuri katika academia because I love it. Yeah, lakini I also do my work. I work as a mental health counselor and trainer.
Okay. Kwa Kiswahili?
So Ninatoa mafunzo.
Sema kwa Kiswahili. Na ushauri.
Kwanza ninatoa, unafanya unasihi. Watu wamezoea kuita counselor, alafu ngoja nikwambie, hata usitake Kiswahili. Watu wamezoea kuita counselor. Ninatoa unasihi wa watu wanapitia changamoto za afya ya akili. Hii ni eneo ambalo ninafanya, lakini pia kutoa mafunzo ya afya ya akili, looking naitazama afya, hii swala la afya ya akili katika engo tofauti sana na watu wengi. Yeah. Kwa mimi I call myself the holistic wellness coach. The holistic wellness coach kwa maana ya kwamba ninaangalia ustawi kamili wa mwanadamu.
Holistic wellness.
Yeah, kwamba I understand kwamba sio tu matatizo ya namna unavyofikiri au ya tabia, lakini inaweza kusababishwa na mambo ya nje kama masuala ya kiuchumi, au inaweza kuwa ni masuala ya afya ambayo ndio yanakusababisha labda unakosa ustawi. Maana kwa hiyo nawasaidia watu kama kocha wa ustawi. So nafanya unasihi wenye changamoto mbalimbali za afya ya akili na matatizo ya afya ya akili, lakini namna ambavyo wanaweza kukabiliana, lakini ninatoa mafunzo ya afya ya akili, mambo ya kukabiliana na msongo wa mawazo, mafunzo kwa vijana juu ya rasilimali mbalimbali za kuweza kukuza afya zetu za akili. Lakini vile vile kwa sababu myself, mimi na wewe tumesoma pamoja and we did sciences, lakini kila mtu leo no, tuko kwenye field tofauti sana na wengi wetu, na zaidi ya asilimia 80 ya darasani. Kwa nina uzoefu pia wa namna ambavyo nilichagua masomo na fani, na sio tu kwa uzoefu ambao nimeuishi na nikafanya machaguzi ambayo yalikuwa sahihi, lakini nina utaalamu huo pia kwa kusomea. I also do career guidance and counseling.
Okay.
Yeah, kwa hiyo naleta kile nilichokisoma darasani na experience yangu ya kutokuwa daktari na kuwa mwanasaikolojia na mwalimu, so ninawasaidia watu katika hilo eneo pia. But I'm also growing with a very keen interest sasa hivi ya kushughulika na mambo ya uraibu kwa vijana, uraibu, addiction issues kwa vijana, especially around pombe, kubeti kamari, na madawa na kadhalika.
Alright. Okay. Addiction, okay.
So I'm also dealing with that. So my age group ya interest zaidi, I work kuanzia adolescents, I don't do young children.
Okay.
Yeah, nafanya kazi sana na adolescents na emerging young adults na vijana, lakini pia na watu wazima. Natoa pia mafunzo yangu kwenye maeneo ya kazi, namna gani watu wanaweza wakawa na ustawi kamili na kuishi maisha yenye afya. Above all, what I advocate today ni kwamba kwa ajili ya afya yetu ya akili lazima tufanye vitu intentional.
Intentional. Okay.
Tuwe na bidii za makusudi, because I already highlighted pale kwenye changamoto nakuta vijana kwamba sasa hivi the world is like a bit complex, mambo yanabadilika kila siku, hata wazazi kwa kweli wanakosa muda, si walaumu, lakini what we have to do, lazima tuwe intentional sasa hivi kwenye kila tunachokifanya, sababu sidhani kama kuna mtu anataka watoto wake labda waje waharibikiwe, au kuna mtu anataka siku moja apate matatizo ya afya ya akili, lakini we have to be more intentional kwa namna tunavyotumia muda wetu, namna tunavyo interact, vitu tunavyofanya, malezi tunayotoa kwa watoto wetu and all that round.
Okay.
Kwa hiyo ninatoa mafunzo na kuwasaidia watu. Kwa kweli nasema mimi ni kocha wa ustawi, the holistic wellness coach.
Yes.
Yeah.
Sasa wanakupataje? Mitandao ya kijamii?
Mimi ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii yote, jina langu ni lile lile tu, Barnabas Nkinga.
Barnabas Nkinga.
Barnabas Nkinga. Barnabas Nkinga. Instagram, LinkedIn, Twitter, Facebook, Barnabas Nkinga. Yep.
Jamani, ndugu zangu, thank you guys for watching this show au listening to this podcast popote pale ambapo umesikiliza au kuiangalia. I was really really happy Kukutana na rafiki yangu wa muda mrefu sana, Barnabas Nkinga. Tumesoma wote high school, tumesoma wote Kibaha Boys. Na we've always been close. Tunawasiliana sana. Na leo tumekutana kwenye hii podcast and I hope you guys mtatuona tena somewhere.
So one thing bad, kitu kimoja wasikilizaji muelewe ambacho sipendi kuhusu Elius, hatujaonana zaidi ya miaka 6 na tunakutana na nyambia tu record podcast kabla hata ya kupiga story. Hey! Anyway, so hii ni zawadi aliniletea kutoka Marekani and it is this podcast ya mimi kumkaribisha.
Thank you guys for watching this and I hope you guys follow Barnaba. If you have a challenge yoyote ambayo ni ya kisaikolojia, challenge yoyote ambayo ni ya afya ya akili. Unajua nikisema challenge ya kisaikolojia na challenge ya afya ya akili zinaonekana kama ni challenge mbili.
Yeah, changamoto ya afya ya akili ama changamoto ya kisaikolojia.
Yeah, tuseme changamoto ya kisaikolojia.
Ila hata kama unataka tu kubadilishana mawazo as a young, kama kijana mwenzangu, basi nifate.
All right, thank you guys for watching this show and I hope to see you guys in the next episode.
Thank you.
Yeah, all right.
Okay.
Yeah, nashukuru sana kwa hii.
God bless, God bless, God bless.